Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya mapumziko mafupi, taarifa habari, utabiri wa hali ya hewa. Nakaribishe katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na tutakwenda kidogo kuangalia kumekucha vipi. Bet, habari asubuhi.
Nzuri, habari Faraja.
Mimi buheri wa afya.
Karibu sana.
Tishio la mvua, naona hata magazeti yametawala vichwa vya habari kuhusiana na athari za mvua.
Mm. Hivi
Unaweza kusema tumezizoea, ni mambo ambayo
hapana, kwa kweli haziwezi kuzoeleka.
hazizoeleki.
Mm.
Na kwa watu 9 tunaambiwa wamepoteza maisha.
Kwa sababu mm, du.
Haya, uko kwako kwa usalama?
Salama kabisa, tunashukuru Mungu kwa kweli.
Maanake naona umependeza. Wakati wa mvua mara chache sana watu kung'aa kama wewe hivi.
Kwa nini? Kwa nini inakuwaje kwaje?
Sasa toka nje unanyeshewa.
Au jamani, mimi nimewahi kabla ya mvua haijaanza kunyesha.
Okay. Leo kidogo kumekuwa na utulivu, mvua haijanyesha sana.
Kuna wingu nje, afu kuna baridi kali na manyunyu kidogo.
Utabiri wa hali ya hewa anasema kwamba mpaka tarehe ngapi? 18 hali itakuwa sio
Walisema mpaka kesho hali itakuwa ni ya mvua mvua, lakini pia katika taarifa tuliweza kuona taarifa kutoka TMA wamesema kwamba mvua kubwa zitaendelea kunyesha.
ya mvua mvua.
Kwa hiyo inaweza ikakatika labda ikasogea, unajua
Kwa sasa hivi baadhi ya watoto wako majumbani, hawakwenda shule. Kwa baadhi ya shule zimefungwa kwa sababu haziingiliki.
baadhi ya shule, yes. Barabara
Barabara zimekuwa tete. Kutana na gari imechafuka kutoka kwenye tairi mpaka kwenye bodi ya juu, usishangae, itakuwa ilikuwa imezama.
yani mpaka kwenye kioo cha mbele. Hey,
Hatari. Kwa baadhi ya maeneo huko mikoani mvua kunyesha mfululizo si jambo la ajabu.
kabisa.
Kwa Dar es Salaam kwa sababu ya mabonde hali inakuwa tete kidogo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutayaona pia hata katika magazeti ambayo tutayapitia hivi punde, lakini tuangalie kumekucha vipi. Beti, Syria bado mgogoro ule unaendelea kutokota. Hebu tuambie kidogo.
Tumeweza kuona pia taarifa hii katika taarifa yetu ya habari ambapo sasa hivi Urusi imesema wataalamu wa silaha za kemikali katika nchi ya Syria wataweza kuruhusiwa kutembelea maeneo yanayodaiwa kushambuliwa na kemikali Jumatano iliyopita. Lakini pia timu ya wataalamu wa kimataifa imekuwa nchini Syria tangu Jumamosi, lakini pia haijaweza kuruhusiwa kutembelea Duma. Mashambulizi ya Aprili 7 ambayo ni wiki iliyopita, Jumatano iliyopita, yalisababisha Marekani na washirika wake Uingereza na Ufaransa kufanya shambulio la anga ambalo Trump alisema lilikuwa ni la mafanikio. Syria na mshirika wake Urusi wanakataa mashambulizi yoyote ya kemikali ambayo yalifanyika, na Urusi inasema hili ni tukio la kupandikizwa. Umeelewa? La kupandikizwa.
Huo ni msimamo wa Syria kwamba
Syria na Urusi.
na Urusi kwamba limepandikizwa hilo.
I mean, Urusi ndo wanasema kwamba hili tukio limepandikizwa, lakini Syria wanasema kwamba wanakataa, wanakana kufanya mashambulizi yoyote ya kemikali au mashambulizi hayo kutokea.
Huyu ni afisa wa jeshi wa Urusi akijaribu kuzungumzia mikakati ya usalama wa anga ambao wanaendelea kujipanga, na tunaambiwa kwamba Syria pia wamesema kwamba uchunguzi wao umeonyesha kwamba hakuna dalili zozote za sumu kwa wagonjwa ambao wanadaiwa kuwa walishambuliwa na sumu. Ambao, kwa hiyo taarifa za hospitali zimeeleza hivyo. Kwa hiyo wanakana kwamba sumu haijaonekana kule. Tutasubiri kuona hao wataalamu wanasemaje kuhusiana na baada ya kuruhusiwa kuingia huko ili kufanya huo uchunguzi.
Haya, Marekani inasema imetathmini faida na hasara za kuishambulia Syria na kujiridhisha kuwa zinahimilika.
Kwamba madhara yanahimilika.
Unajua sielewi kwa kweli. Unajua nasoma hii taarifa kila nashindwa kuelewa.
Yaani
What is this? Kwa nini yani?
anajaribu kusema kwamba amefanya tathmini kwamba akishambulia kule chochote kitakachotokea kinahimilika, na yeye interest yake ni eneo lile la Syria na kuvunja uhusiano wa Russia na Syria wa kibiashara, na hasa biashara za silaha ambazo Urusi wanadai kwamba wananufaika zaidi.
Sawa. Jamani, kuna mambo
Inakushangaza ndio, lakini ndio hivyo.
inanishangaza sana. Yaani nasoma lakini nahisi kama vile napata confusion.
Lakini Syria ni eneo muhimu zaidi kwa mikakati ya kivita, hivyo Marekani inalihitaji eneo hilo kwa hali na mali, machozi, jasho na damu. Kwa ndio maana wamesema nisemeje?
Kwamba hasara
Faida na hasara zinahimilika.
yani wanaiona faida zaidi, hasara zinahimilika.
Hatari.
Yani kuidhibiti Syria ndio faida zake sasa hizi. Maana yake nini?
Maana yake Marekani itakuwa imezuia biashara silaha kusafirishwa kutoka Urusi kwenda Syria kwenyewe na Iran. Hivyo Marekani itaua uhusiano wa Urusi, Syria pamoja na Iran na kuanzisha mahusiano mapya na nchi hiyo ambayo yatawanufaisha wao kiuchumi. Lakini Syria ambayo ndio njia kuu ya silaha kupita kutoka Iran kuelekea kwa kundi la Hezbollah lililopo nchini Lebanon itakuwa imefungwa, hivyo nchi kama Israeli kuwa na amani zaidi.
Kwa umeona hiyo sababu eh?
Hatari. Kwa Donald Trump anatengeneza ushawishi wa kisiasa nchini kwake na duniani kwa ujumla.
Sasa kitu gani sasa kiko kwa upande wa Russia sasa? Kwa nini Russia wanaonekana kuweka kifua hivi kukiingia Syria? Kwa sababu wao wana faida zaidi, kwamba wao ndio wanufaika zaidi, kwa sababu ambao zaidi ya 10% ya silaha zinazouzwa Urusi duniani kote, 10% inakwenda Russia, I mean Syria. Kwa kuna utaona ni kwa kiasi gani kwamba Syria ni mteja wa Urusi kuhusiana na masuala ya silaha. Kwa hivyo ikiwa Syria itashambuliwa na hatimaye labda kung'olewa kwa Assad, kutamaanisha kwamba ile dili ya kibiashara ambayo walisaini kati ya dola za Kimarekani 550 milioni ilisainiwa mwaka 2010 baina ya nchi hizo mbili, Urusi na Syria, itafutika. Manake si unajua umesaini na mtu ambaye tayari ameng'olewa, so manake dili imekufa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani na wenyewe hawataki kupoteza hiyo fursa. Umeelewa?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hivyo ndio visa na mikasa.
Da.
Kwa hiyo tuone nini kitatokea leo katika taarifa zetu za habari, bila shaka tutafahamu zaidi.
Tutaweza kuona.
Wakati hayo yakiendelea, kumetokea maandamano katika baadhi ya maeneo ikiwemo Syria kwenyewe kumetokea maandamano, lakini pia Uingereza kumetokea pia maandamano. Baadhi ya watu wameandamana nje ya, haya ni maandamano ya Syria wakipinga Marekani na washirika wake kufanya shambulio hilo. Unaona jinsi ambavyo watu wamekusanyika. Na juzi tulisikia mmoja anasema kwamba hatuogopi makombora ya Marekani, tuko imara na tuko nje, sio kwamba tumejificha tumejitoa kwa kweli. Lakini pia kuna maandamano yamefanyika wakati ule Theresa May akijaribu kujitetea na kueleza kwamba hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya mashambulizi bila kupita bila kupata idhini ya bunge. Kukafanyika maandamano nje ya viunga vya bunge na baadhi ya watu wakisema kwamba stop bombing Syria. Kwa hiyo Theresa May akawa anajaribu kujitetea kwamba hakukuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kufanya mashambulizi haya. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani pamoja na maamuzi hayo, lakini si wote wanaokubaliana na uamuzi huo. Kumbuka China pia inakataa, Umoja wa Mataifa hauungi mkono kwamba kuna uwezekano wa kumaliza tofauti kwa njia ya amani. Kwa hayo ni ya Syria, na mengi tutaendelea kuyapata kupitia taarifa zetu za habari siku ya leo.
Okay.
Tumekudokeza tu kwa ufupi. Nikumbushe tu leo pamoja na mambo mengine ambayo tutapitia hapa katika kurasa za magazeti, baadaye kidogo tutakuwa na mada ya siku Beti. Na halmashauri kwa kawaida huwa inatenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya watu kama nyie vijana na wamama, si ndio? Kwa kazi ni kwenu, kwanza ujue kwamba huwa zipo. Unazipataje? Hilo ni jambo jingine. Kwa vyuma vinaweza vikaregea akiwa umegundua mbinu muhimu sana ya kuzifuatilia na kuzichukua. Kwa leo tutakuwa na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Sasa wao watatuambia wamefanya nini na wamefikia vijana wangapi.
Kuna impact gani, kuna matokeo gani ambayo imetokea baada ya mikopo hiyo kutolewa. Usalama, unajua tena mikopo lazima kuwa na mazingira fulani ya kujiridhisha kwamba tunakupa, je, utarejesha? Lakini pia kuna maelekezo yametolewa kwamba sasa pesa hizo zitolewe bila riba. Kwa yote haya tutayafahamu baadaye Beti, katika Morning Trumpet. Muhimu sana kwako kijana na mama kufahamu taratibu ambazo unaweza ukazitumia kupata mkopo. Sasa hii sio kwa Ilala tu, ni kwa nchi nzima. Kwa hivyo halmashauri yoyote utaratibu huu upo.
Upo.
Kwa hiyo tunapata mfano wa hapa, lakini ukiwa Njombe huko, Mbeya, wapi huko, unaweza pia ukazingatia hayo.
Ukapata fursa hiyo. Okay.
So hayo ni ya baadaye. Twende sasa katika mapitio ya magazeti, tuangalia mambo gani yamepewa uzito. Mimi ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Tazama Tanzania na gazeti la Mwananchi. Beti,
Mimi na gazeti la Bingwa, Nipashe, Tanzania Daima pamoja na gazeti la Jamhuri.
karibu.
Naanza na gazeti la Bingwa la kimichezo, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, ukisikia pa bado wewe. Simba waipiga Prisons bao 2-0, vigogo waweka kikao cha dharura taifa kuijadili Yanga, leo alfajiri kuifuata Lipuli Iringa. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Ndemla aongeza mkataba Simba, habari ni katika ukurasa wa 3. Mourinho ajia juu wanaodai kuwapa ubingwa City, lakini Yanga ya peta Ethiopia wapata mapokezi ya kiustaarabu, Lwandamina afanyia surprise. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Huyu Lwandamina bwana anatuchanganya akili.
Aya, gazeti hili pia nilikuwa najaribu kulipitia, naona kama kuna habari ambayo inanistua.
Lipuli yafurahia kubebwa na Singida United, habari ni katika ukurasa wa pili. Yanga yondani safi, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Boko wamchongea Okwi kwa Machinga, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma umeandika msinivuruge, Mourinho awajia juu wanaodai kuwapa ubingwa Manchester City, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia Batshuayi hali tete Dortmund. Simeone ampongeza Torres kufikisha mabao 100, lakini Wenger alilia VAR ligi kuu ya England. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Kocha PSG atoa neno kuhusu ubingwa. Habari inapatikana pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa.
Haya, Beti, mimi naliangalia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, eh?
Umefurahi? Umefurahi inaonekana.
Unajua usipofurahi
Umefurahi hilo gazeti?
labda kuna mambo mengine zaidi. Lakini gazeti hili habari kubwa iliyopewa uzito hapa ni Simba hii andaeni suti tu. Hii ni kauli.
Itakuwa ndio hicho kilichokufurahisha.
Sina hakika kama ndio hiki.
Na una suti kibao, la sisi sijui ndo utavaa suti gani.
Haya, habari nyingine inasema Lwandamina fresh, kila bao Yanga milioni 1. Haya, habari hii ndio ikanishtua kidogo, nikasema huyu ni kocha mkuu wa Yanga. Hivi ni aliyekuwa au kocha mkuu? Haya, kocha mkuu wa Yanga, ndivyo limeandika gazeti hili. George Lwandamina jana amefanya kikao fulani hivi kwa simu na mabosi wa Yanga, na kama kila kitu kitakwenda sawa anaweza kujiunga na timu hiyo leo. Taarifa hiyo iliamsha mzuka kwa wachezaji na baadhi ya wasaidizi wake. Haya yameandikwa katika gazeti la Mwanaspoti kwa ndani zaidi, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa kina. England yabeba pesa za Guardiola, nini kimetokea? Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanaspoti. Haya, katika ukurasa wa nyuma, salute Shearer adai Salah mwanasoka bora England. Hii ni habari ambayo pia imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma katika gazeti la Mwanaspoti. Ni hayo kwa ufupi, Bets.
Haya, nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ajira 50,000 zaja utumishi wa umma. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Masoko ya Dar es Salaam ni ng'ombe akamuliwai bila malisho. Hii habari inaendelea au ni ripoti maalum hiyo? Habari inapatikana katika ukurasa wa 4.
Kwamba masoko
Masoko ya Dar es Salaam ni ng'ombe akamuliwae bila malisho. Ubishi saa 2 kesi ya bilionea Msuya, habari inapatikana katika ukurasa wa 27. Mafuriko Dar es Salaam yalivyoua 9, habari ni katika ukurasa wa pili. Tunaona hapo katika habari picha ni picha mbalimbali zikionyesha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kufuatia mvua ilionyesha kwa siku 2 mfululizo mpaka jana. Kisa baba kuchinja wanawe mapacha kukabidhi Biblia, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Simba haikamatiki yaiacha Yanga pointi 11 nyuma, huku Okwi Boko akizidi kutakata ligi kuu bara. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Monaco yakubali kumuuza Lema, baridi yaitesa Yanga Ethiopia. Na katika habari picha hapo ni kiungo wa Manchester United Paul Pogba kulia akijaribu kumtoka mchezaji wa West Brom Jake Livermore katika mechi ya ligi kuu ya England iliyofanyika juzi usiku, na United ilala bao 1-0. Haya.
Haya, gazeti la Tazama Tanzania ambalo huandika habari zake kwa wiki limeandika kanisa lajitenga na mafisadi, wapiga dili, waumini wadai nyumba za ibada sio kichaka cha kujificha, wamunga mkono Rais Magufuli kwa kupigania wanyonge. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tazama Tanzania, na kuna vidokezo vingine kwamba 30 yuko sahihi, mtego wa panya kuingia kwa wasiokuwamo. Haya, kamili katika ukurasa wa tatu. Kwa nini Zitto Kabwe anawaficha watekaji, limeandika gazeti la Tazama Tanzania katika ukurasa wa 6. Habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa nyuma kubwa lilopewa uzito ni Lwandamina na siri iliyofichika Yanga, utaipata hapa. Yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza Betty, unaweza ukayapata katika Tazama Tanzania ukurasa wake wa nyuma. Ni haya.
Haya. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni maskini Mbowe aongezewa mzigo wa mashtaka, wakili wake akimbilia mahakama kuu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Tunaonapo katika habari picha, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kulia akiwa na viongozi wenzake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana, wakikabiliwa na mashtaka 12 ikiwamo kula njama na kushawishi kutenda kosa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mafuriko ya tikisa, watu 9 wafariki dunia, shule zafungwa kwa siku 3. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha tunaona hapo ni nyumba zilizopo katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam zikiwa zimekumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia jana. Upupu wazito balaa, LAAC PAC ya watosa mawaziri, naibu spika awakingia kifua. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Mganga mfawidhi jela miaka 30 kwa kubaka. Habari ni katika ukurasa wa 6. Fatma Karume asema anajifunza ukarimu kwa Tundu Lissu. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, habari kuu ni Simba raha tupu kileleni, Yanga Sports Club wampigia magoti Lwandamina. Habari ni katika ukurasa wa 23. Filbert Bayi apata mapokezi makubwa. Habari ni katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti la Tanzania Daima. Lulu aadhimisha birthday na watoto Muhimbili. Bobe Suka.
Ni Lulu?
Lulu aadhimisha birthday na watoto.
Lulu namfahamu?
Ni Aprili 16 ikiwa ni siku ambayo alizaliwa msanii wa filamu hiyo ni jana, Elizabeth Michael Lulu, ambaye kwa sasa yupo gerezani akitumika kifungo cha miaka 2. Ameadhimisha kwa kutoa zawadi kwa watoto wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Zawadi hizo ziliwasilishwa na mama yake mzazi.
Okay.
Uko wajua ni yeye katoka.
Nilikuwa nafikiri anatoka gerezani. Hivyo asingeruhusiwa?
I don't know.
Sijui. Haya.
Haya, hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Mwananchi kubwa lilopewa uzito ni hilo la balaa la mvua. Zaidi ya watu 10 waripotiwa kupoteza maisha hadi jana. Makonda tangaza shule da kufungwa kwa siku 2. Mamlaka ya hali ya hewa yatoa tahadhari, yasema inaendelea. Ukiangalia pale kwa makini waandishi wa habari wakifanya kazi zao, namuona Isabella Malisa na mpiga picha wake Ike Msuya. Hawa ni wa Azam TV. Hawa wenyewe sio kwa wamezama kwenye maji. Eneo la Jangwani hilo linaloonekana hapo limefurika na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam. Hali hiyo ilisababisha kufungwa kwa eneo hilo la barabara Morogoro hiyo jana. Haya, ni hayo. Na picha ndogo pale anaonekana mkazi wa Mwananyamala wa Msisiri akiokota vitu vyake. Meza imeelea, magodoro hapo. Mambo bana uyasikie. Serikali kumwaga ajira.
49,356. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi utaipata kwa kina. Vidokezo vingine katika ukurasa wa kwanza ni ripoti ya CAG yaibua mvutano wa wabunge na mawaziri, na mwingine anasa katika kifusi saa 4 akishuhudia watoto wake wakifa. Inauma. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti la Mwananchi. Hayo katika ukurasa wa kwanza. Tukienda katika ukurasa wa nyuma, Boko Okwi kuna maswali, ndivyo limeandika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema mbinu aliyoitumia Mtanzania kuzamia madola huko Australia. Habari kamili kwa kina katika ukurasa huo wa 32 wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Jamhuri, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni serikali yapigwa, Wizara ya Kilimo yapigwa shilingi bilioni 4.4 mbolea hewa. UDSM wakiuka taratibu za ununuzi kwa mabilioni, CRDB yakopesha SACCOS hewa, yatoza riba isiyo, na CAG atoa maelekezo mahususi hatua dhidi ya wapigaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Wajipanga kumpiku waziri mkuu, NGOs za kutana na kuunda chombo mbadala, lakini maslahi yatajwa kuvuruga watendaji serikalini. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na ukurasa wa nyuma umeandika ndoto za yayuka Twiga Stars. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Kisukari kilivyokatisha uhai wa Madilu System. Madilu System jamani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Unamkumbuka eh?
Namkumbuka vema.
I mean, mimi nimkumbuka, wewe utashindwa kumkumbuka kweli? Waitaliano bado wanalia. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamhuri.
Nakumbuka mziki wake unaitwa Colonization. Naweza hata kuimba.
Unaweza hebu tupe kidogo.
Niache kwa sasa.
Si kidogo tu, mimi nilikuuliza kama unajua, nilikuuliza tu unamkumbuka basi.
Nimesema
Basi hata kile kikora Faraja.
tafadhali kwa sasa.
Basi nikumbushe. Na hitimisho ya magazeti ilikuwa na magazeti bingwa la kimichezo, Nipashe, Tanzania Daima pamoja na gazeti la Jamhuri.
Gazeti la Mwananchi nilikuwa nalo, gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Tazama Tanzania ndio magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na tumekupa kwa muktasari tu yale ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Tutakwenda mapumziko, tutakaporejea tutakuwa na wageni hapa studio. Na Beti, nakukumbusha tu kwa niaba ya watazamaji kwamba leo muhimu sana kufuatilia mazungumzo haya kwa sababu yanakupa nafasi ya kuchukua hatua na kujiondoa katika minyororo ya umaskini.
Kabisa.
Hii ni kwa sababu halmashauri zinatenga 10% ya mapato yake ndani kwa ajili ya vijana na wanawake. Muhimu ni kujua hilo kwanza, lakini taratibu za kuzipata ni jambo jingine. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ya Ilala watatupa experience ya kile ambacho wao wamefanikiwa. Hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Betty, baadaye tutarejea.
Baadaye.
Haya, hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.